Nguvu ya upole. Najua watu wengi hawajawahi kusikia ili somo na hawajui kwa ndani nini maana ya upole na nguvu ya upole kibibilia, na namna ambavyo upole unaweza kukuweka kwenye hii nafasi ya Mungu kufanya mambo makuu yasiyotambulikana na maajabu yasiyo na hesabu. Tutaangalia nafasi ya upole, the power of meekness. Upole ni tofauti na ukimya. Tukisema mtu mpole, hatuna maana ya kwamba ni yule mtu ambaye haongei sana. No. Inawezekana mtu asiongee mdomoni, lakini ana makelele mengi sana moyoni. Moyo wa mtu una tabia ya kuongea, vivyo hivyo pia mdomo wa mtu una tabia ya kuongea. Shetani wakati anashushwa na Mungu, wala hakufanya jambo lolote katika yale ambayo yameandikwa kwa Biblia, ila alisema moyoni, nitapanda juu mpaka mawinguni, nitaketi kwake aliye juu. Wala hakufanya chochote, hakuanza kufanya, alisema moyoni. Kwa moyo unaweza kusema, vivyo hivyo pia na kinywa kinaweza kusema. Sasa kuna watu ambao nafikiri kwa ni wapole, lakini jina zuri la watu ni wakimya. Mtu ambaye haongei hatuwezi kumsema kwamba huyu ni mpole. No, ni mkimya. Upole ni kitu cha tofauti kabisa na kina nguvu yake tofauti. Nataka leo nikufundishe kwa upana, alafu tupate muda wa kuomba. Upole ni hali ya moyo wa mtu. Nisaidie kuandika. Upole ni hali ya moyo wa mtu, au kwenye bracket ni ubora wa moyo wa mtu. It's the quality of a certain spirit. Siwezi kusema of your spirit, of my spirit, of a certain spirit. Ni ubora wa moyo wa mtu, ni ubora wa roho ya mtu, ni hali ya moyo wa mtu, au kwenye bracket ubora wa moyo wa mtu unaompelekea kuwa tayari kukubali na kunyenyekea. Ni hali ya moyo wa mtu au ubora wa moyo wa mtu unaompelekea kuwa tayari kukubali au kunyenyekea. Maanake mtu mpole ni mtu ambaye ni mwepesi wa kukubali, lakini pia ni mwepesi wa kunyenyekea. A meek spirit is agreeable spirit. Ni roho ambayo ni nyepesi kukubaliana na jambo fulani, lakini pia ni nyepesi kunyenyekea. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa nafikiri ni 16 kuelekea 19. Baadhi ya kuna mnaweza kupata mstari katika hiyo mistari. Mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Nafikiri mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Toko tusema roho ya upole au mtu mpole kibibilia, gentle, a meek person, ni mtu ambaye ni mwepesi wa kukubali na ni mwepesi wa kunyenyekea. Kutii ni kunyenyekea. Nisaidie kuandika hiyo sub point. Kutii ni kunyenyekea. Ukimwona mtu anafanya kama alivyoambiwa, kama Mungu alivyosema, kama anavyosikia kanisani, mwepesi wa kufanyia kazi yale ambayo anayasikia, ni mnyenyekevu. Kama Mungu anamuinua mnyenyekevu, maanake mnyenyekevu ni mtii. Mungu hawezi kumuinua mtu ambaye sio mtii. So meekness is obedient and obedient is meekness. Nisaidie kuandika, upole ni utii na utii ni upole. Kwa tukisema mpole usio kafikiri ni mkimya. No, ni mtu ambaye ni mwepesi wa kukubali. Kama mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Ni mwepesi wa kukubali alafu ni mwepesi wa kutii. Ukiniuliza mimi ni kitu gani ambacho kili support kilikusupport, kilikusaidia wewe kukua kiroho haraka, nitakujibu kirahisi. Ambacho kilinisaidia kukua kiroho haraka ilikuwa ni kukubali na kunyenyekea na kutii. Watu wengi ambao tuko kanisani, kwa nini hawakui kiroho? Kwa nini watu wako kanisani bado hawajajaa Roho Mtakatifu? Wako kanisani hawawezi kuomba, wako kanisani Bado wana misimamo yao fulani fulani. Ni kwa sababu watu wengi sio wapole, roho zao hazina upole ndani, hazina sifa, hazina ubora. Listen to me, listen to me very carefully. Nisikie kwa makini sana, kwa sababu nazungumzia nguvu ya upole katika kusaidia kuona maajabu yasiyo na hesabu. Nisikie kwa makini, tuliza mtu wako afu nisikilize. Kwani watu wengi hamuoni Mungu na hamuoni mkono wa Mungu? In fact, asilimia kubwa ya watu kanisani, mkono wa Mungu waga unawapinga, uko busy kuwapinga, sio kuwasaidia. Ni kwa sababu watu wengi roho zenu hazina upole. Watu wengi roho zenu hazina upole. Ndio maana Yesu alisema hivi, mkiongoka na kuwa kama watoto wachanga, msipoongoka na kuwa kama watoto wachanga, hamwezi kurithi ufalme wa Mungu. Niliwahi kufundisha mwaka jana miezi fulani, nikasema hivi, kazi ya kwanza ambayo Mungu ataifanya unapokuja kanisani, ataweka ile hali ya utoto na uchanga kwenye roho yako, sio ujuaji. Kilichowafanya watu wengi msikue kiroho na msione mkono wa Mungu kwenye maisha yenu ni kwa sababu wengi mnaingia kanisani mkiwa wajuaji. Lakini jambo la kwanza ambalo linafanyika kwenye maisha ya mtu anapoingia kanisani, anapaswa kugeuzwa, akatolewa ule utu uzima wa kimwili na mitizamo ya kimwili, ile intellectual knowledge, ile elimu ulionayo ya darasani, ile akili ulionayo iliyokusaidia kuwa banker, ile akili ulionayo iliyokusaidia kuwa mfanyabiashara, ile akili ulionayo iliyokusaidia labda kuwa engineer, ile ikija kanisani na isigeuzwe ukawa mtoto mchanga kama asiyejua, hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Never. Jambo la kwanza ambalo linapaswa kufanyika kwa maisha yako ukishaingia kanisani ni kugeuzwa kwa mtoto mchanga. Mtoto mchanga hanaga ujuaji, anahitaji kujua. Hanaga ujuaji ila anahitaji kujua. Hitaji la mtoto mchanga ni kujua, hana ujuaji. Ukimwambia kwa mfano mwanangu Faith ananiambia, this is orange, kwa mfano hili ni chungwa, anasema oh, orange, orange, kwa sababu he is willing, he is obedient, hajui. Roho yake inamwambiaje? You don't know it. Acha baba akwambie. Nikamwambia this is orange, sema orange, orange, ndo anajua hivyo. Kwa mtoto mchanga anaga maswali. Unamwambia this is pen, Anasema ah, pen, pen, hivyo. Hana upinzani kwenye roho yake kwa sababu anahitaji kujua. Ukija kanisani, moja ya kazi ya kwanza ambayo tunaamini ya kwamba ndio kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza kwa mtu aliyeokoka ni kumwekea ile hali ya kuwa mtoto mchanga rohoni, kwamba sijui, niko hapa ili nijue. Kwa ni ile hali ambayo iko ndani ya moyo wa mtu inayompelekea huyo mtu kukubali na kunyenyekea pasipo maswali. Hiyo roho ni roho bora kibibilia. It's an excellent spirit. Itaona mambo makubwa kwenye haya maisha mwilini hapa duniani, na ni wachache ambao wanayo. Isaya sura 66 mstari wa pili. Tutafungua Biblia. Isaya sura 66 mstari wa pili. Isaya sura 66 mstari wa pili. Tayari wa kukubali na kunyenyekea, kutii. Isaya sura 66 mstari wa pili. Kinisaidia kufungua Biblia yako chap chap, itakuwa ni baraka sana. Angalia, roho ya upole ndio roho ambayo inavuta umakini wa Mungu. Nisaidie kuandika hiyo point. Roho ya upole ni roho inayovuta umakini wa Mungu. Roho ya upole ni roho inayovuta umakini wa Mungu. The spirit of meekness is the spirit which draws the attention of God. Inavuta umakini wa mtu wa Mungu. Angalia mstari unachokisema. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu vyote. Alafu inasema kwamba hivi vyote vikapata kutokea. Alafu hapo mnasikia kwa makini. Hapa inakuonyesha kitu gani? Yaani kwenye kila ambacho nakiona kwa maisha yako, nitazame mimi. Kwenye kila ambacho nakiona kwa maisha yako, it is minus you. Yaani nafikiri ni surprise. Kwenye kila ambacho nakiona kwenye maisha yako ni kutoa wewe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mkono wako ndio uliofanya vitu vyote, vyote vikapata kutokea. Kwa hiyo kama kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako ni nje ya wewe. Mkono wangu ndio uliofanya vitu vyote vikapata kutokea. That's why Unajua hata roho ya upole nitazungumza kule mbele, ni roho ambayo inatambua ya kwamba huyu mtu aliyoko hapa ni jumlisha Mungu. Ukitoa Mungu hakuna kitu hapa. Nasemaga ni upato uvumao, ni debe tupu ambalo halina kitu. Vyote vikapata kutokea. Angalia kinachoendelea pale cha ajabu sana. Asema Bwana, lakini mtu huyu nani? Mtu huyu ni mtu wa namna gani? Mpole. Nataka muone hapa. Mtu huyu nani? Mpole ndiye nitakayemwangalia. Maana nitaweka umakini wangu kwa huyo mtu. Sema mtu aliye mnyonge. Mnyonge maana ni mtu meek. Kule mbele nitazungumzia kwa kitu. Meekness imefananishwa kama weakness sometimes. Kwa hiyo wamecompare meekness na weakness. Sometimes meekness it looks like weakness. Ndio nasema aliye mnyonge, mtu ndiye nitakayemwangalia ni mtu aliye mnyonge. Angalia ninachosema hapo cha tofauti sana. Biblia inasema hivi, atetemekae, aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Hiyo ndio roho ya upole, mwenye roho iliyopondeka. Atetemekae asikiapo neno langu. Wakristo wangapi ambao wanafundisha madhabahuni alafu ana judge, anasema hapa hajui vizuri, hapa ni yeye, hapa, hata kama unasoma maandiko. Ndio maana sikiza kwa makini, ukiangalia vizuri dini hizi, dini zinajumlisha kiburi. Yani there is a lot of pride in the religion. Kuna kiburi kingi kwenye dini, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu ambao, kwa mfano, mtu namwambia hivi, tunamuomba Baba katika jina la Yesu. Useme nimesema dini yako, lakini kuna mtu ambaye anaenda mbele za Mungu anasema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Who told you? Your religion has told you. Dini yako nilikwambia, but not the Bible. Nataka wacheki watu wa dini, ni watu wenye viburi vingi sana. Wana viburi kwa sababu ya ukubwa wa dini zao. Unamuuliza hivi, wapi kwenye Biblia yako imekuambia tutamuomba Maria alafu Maria atakutungiza kwa Mungu? Biblia inasema mtamuomba Baba kwa jina langu naye atawapeni. Ila kuna watu mpaka leo wanasoma iko kipengele cha Biblia, wanaamua kufuata miko, taratibu na sheria za dini, lakini ukimfungulia Biblia anakuambia no. Pride. Atetemekae asikiapo neno langu. Wakristo wangapi kanisani uko unafundisha neno, unamwonyesha umuhimu wa kunena kwa lugha, unamwonyesha umuhimu wa kuomba, unamwonyesha umuhimu wa kufunga, unamwonyesha umuhimu wa kukaa na Mungu, anakusikiliza. Na akishakusema hujui ratiba zangu tu. Yaani moyoni anakuambia hujui ratiba zangu tu. Mdomoni haongei kwa sababu yuko ibadani. Akiongea mdomoni watasema amenipinga, au washirika watamsumbua kule, oh bwana unampinga mchungaji. Lakini roho yake inapiga kelele mno, hujui ratiba wewe. Wewe muda wako Mungu unakaa kanisani, hujui sisi tunahangaikaje. Yes. Kwa roho za watu mara nyingi zinapiga kelele wakati Mungu anaongea. Mtu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, mwenye roho yenye unyonge ndani. Because meekness sometimes is like weakness. Atetemekae. Maana yake huyu mtu ni mtu ambaye anapomsikia Mungu ameongea, hey! Biblia inasema nisikieni na nafsi zenu zitaishi. Maana yake ndani ya sauti ya Mungu pana uhai na pana kuishi kwa nafsi yako. Wangapi wanamkumbuka David kwa Biblia? Do you remember David? Nathan amekuja. David amefanya dhambi. Nathan akaja. Akamwambia hivi, David. Akaanza kumwambia kile ambacho Mungu amemwambia. Palikuwa na mtu mmoja tajiri sana, alikuwa na kondoo wengi sana. Siku moja akapata mgeni, na palikuwa na maskini ambaye alikuwa na kakondoo kamoja. Sasa anatumia lugha ya fumbo kidogo. Kale kakondoo ndo analala nacho, ndo furaha yake. Sasa yule tajiri alipopata mgeni, baada ya kuchukua kondoo kwenye mazizi yake makubwa ya kondoo, akaenda kwa maskini mwenye kakondoo kamoja, akakachukua, akakachinja, akakala, akamwacha yule maskini akiwa na kitu, wakati ana vitu vingi. Mtu huyu afanywe nini mfalme? My God. David was furious, alikuwa amekasirika. Atafutwe, auawe, anastahili kufa kwa kufanya hilo kosa. Wow, good. Jibu zuri kabisa.
Mtu huyo ni wewe. Kuna wanawake wengi sana Israeli, ungechagua huyu mmoja. Zizi la Israeli ndo nchi ya Israeli, ungechagua kondoo mmoja, yani ungechagua mwanamke unayemtaka. Ile ukaenda kwa Uria mwenye kamke kamoja, ukakachukua kamke chake ukakala. Ametumia kama picha ya kwamba amekula huyo kondoo, unastahili kufa. Daudi ni mfalme, ana uwezo wa kumweka Nathan kwenye mkatale. Mamlaka hiyo anayo kama wenzake walivyofanya. Lakini Daudi akalala flat pale, ndio imezaliwa Zaburi sura ya 51. Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Akaanza kulia chini pale. Zaburi 51 yote ni yale maombi alikuwa anayaomba Daudi akiwa amelala mbele ya Nathan. Imagine, pale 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 Mungu akasemaje? Simuui. Pale pale, na bado nitautukuza ufalme wake. Ni mtu aliyesikia neno la Mungu alafu akatetemeka na kulala flat mbele za Mungu. Ndio watu ambao wanainuliwa na wanafanya mapenzi yote ya Mungu. Pride is death to itself. Ni kifo, ni kujiua. Anasemaga baba askofu, tofauti kati ya, hebu andika kiburi kwa herufi kubwa zote, kiburi, kiburi, alafu andika kadashi, andika kaburi. Wewe andika bwana, sijakwambia utakufa. Andika kiburi, alafu andika kaburi mbele yake. Aya, angalia herufi. Tofauti yake ni nini? A. Herufi zote zinafanana, ila tofauti yake ni A. Ni kiburi, kaburi. Kwa hiyo maana yeyote mwenye kiburi anaitwa na nini? Na kaburi. Anakwenda chini kwenye maisha. Ndio watu ambao ukiwafundisha madhabahuni they choose. Anaongea vizuri. Ila anyway, nitaenda na lile pale. Hilo mimi nitaenda nalo. Hii mengine yote nyumbani kwake. Ndio unakuwa na watu ambao unafundisha, unaangia kufundisha mwaka mzima, ila ambao maisha yao yamegeuzwa ni 10% au 20%. The rest hakuna matokeo. Tukikwambia kitu unakibebaje, unakichukuaje kama kimetoka madhabahuni? Zaburi sura 51 mstari wa 17. Zaburi 51 mstari wa 17. Zaburi 51 mstari wa 17. Kuna watu wanakosea mahesabu. Huwezi kuleta sifa zako za uhakimu kanisani. No, that is terrible. Huwezi kuleta sifa zako za askari kanisani. Huwezi kunijaji mimi kwa sababu wewe ni askari. Huwezi kunijaji mimi kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya. Yaani kuwa mkuu wa wilaya haina maana kwamba unaweza kumuongoza Mungu. Au unaweza kumsaidia Mungu. Mimi nasema yeye ndo anajua kumdhili huyu na kumshusha huyu. Yaani akiamka muda wote anaweza kushusha na ukawa chini. He can do it. Mungu ndiye ambaye ameshikilia mifumo ya wanadamu. Mifumo yote ameshikilia Mungu. 51 mstari wa 17 Zaburi. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Sijawasikia. Biblia inasemaje? Alafu moyo uliovunjika na kupondeka, ambaye ni ule wa Isaya sura 66 mstari wa 2. E Mungu, hutaudharau. E Mungu, hutaudharau. Dhabihu za Bwana ni moyo uliovunjika. Nisikilize. Kwa hiyo kumbe dhabihu za Bwana kabla haijawa sadaka yako ni moyo uliovunjika kwanza. Kabla haijawa sadaka. Kabla haijawa sadaka ni moyo uliovunjika. For example, tumekuwa na hii kitu kwa muda mrefu sana kwenye mwili wa Kristo. Na nyinyi mnajua, tumekuwa na hii kitu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi kwenye mwili wa Kristo. Kitu hii hapa. Tukisema nataka tufanye jambo fulani kubwa, mnisikie kwa makini. Kanisani, ikiwa ni pamoja na kujenga. Weka kapu la sadaka. Alafu watu watoe sadaka. Ambaye angetoa milioni 10 anaweza kutoa shilingi 10,000. Ila peleka mic. Mic ianze kutembea. Ndio kinachoitwa harambee kilizaliwa kanisani. Wrong. Watu walipaswa kutoa kutokea kwenye sauti ya Mungu, sio kutokea kwenye uhamasishaji. Ndio kanisa limefika level ya kumuita Brother K aje kufanya harambee ndani ya kanisa. Imagine. Ndio kanisa limefika level ya kumuita MC Pilipili aje kuhamasisha watu watoe. Those are demonic ideas.
Ndio maana kwenye kanisa hili hujawahi kusikia harambee na hutaisikia mpaka Yesu ajapo. Watu tunapaswa kutoa kwa kumsikia Mungu. Baada ya Mungu kumwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee matoleo ya namna hii. Walete nguo kwa ajili ya kutengeneza mapazia, Walete dhahabu, walete shaba, Biblia inasema wakamtolea Bwana mpaka wakafurahi. Kama matokeo ya kumsikia Mungu, sio kama matokeo ya kuhamasishwa. So hapo sasa ukipeleka mic, haya, unaona jamaa anajiweka kwanza kwanza. Mimi na familia yangu tutamtolea Bwana milioni 5. Anakaa. Kuna brother anasemaje? Aweze akanipita huyu. Anasimama out of pride, out of pride. Mimi na familia yangu hatutaishia pale alipoishia. Tutamtolea Bwana milioni 7. Anakuja mwingine. Mimi na familia yangu tutamtolea Mungu shilingi 100,000. Hakuna vigelegele wala hakuna makofi. Anapewa mic. Mimi natolea Bwana shilingi 50,000. Tunahukumu kwa tunayoyasikia mwilini. Utakuta anayetoa milioni 1 ana bilioni 1 kwenye akaunti. Kwa hiyo manake ametoa kasadaka ambacho hata kamgusi Mungu. Ila wa 100,000 yamkini ametoa vyote alivyonavyo. Tunahukumu kama wanadamu wa nje. Ndivyo tulivyo, tunapenda show. So in the church there is no meekness. Nikisemaga hapo kuna wakati fulani sema weka sadaka, tukianza ambaye atatoa sadaka injili tuanze kupledge 50,000, 20,000, weka chombo hapa. Wa 50,000 analeta shilingi 5,000. Huo ndo uhalisi yake mbele za Mungu. Ila hii ya juu fake. In fact ile ambaye amesema kwenye mic hata ukimfuatilia atatoa kwa mateso, sio kwa moyo. Walipaswa kutoa watu na wasitambuliwe. Mungu peke yake awatambue. Peke yake. Tungekuwa na huo mtizamo tungefika mbali sana. Ila kanisa halina huo mtizamo. Mpaka watu wasimame mbele. Kwanza wanaanza kusimamisha matajiri. Wanatoka pale kamati ya juu. Inatoka mbele, wanasimama hapo mbele. Wanaanza wenyewe milioni kadhaa, milioni kadhaa, milioni kadhaa. Inakuja kamati ya kati. Hivyo. Inakuja na wanajifahamu kabisa mpaka inafika level ambayo panakuwa na organization ndani ya kanisa. Pride, it kills. Inaua mpaka na uamsho. Dhabihu ya Bwana ni moyo uliovunjika. Yaani ni mtu anayefanya jambo kwa Bwana, hafanyi kwa watu wala hafanyi kwenye attention ya macho ya watu. Kama unaelewa vizuri, nisaidia kusema amen kubwa. Very important. Nisaidia kuandika point nyingine. Upole ni ile sifa ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha utegemezi kwa Mungu. Upole ni ile sifa ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha utegemezi kwa Mungu ili kupata nguvu na msaada. Ni ile sifa ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha utegemezi kwa Mungu ili kupata nguvu na msaada. Ni ile sifa ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha utegemezi kwa Mungu. Mkato, unaweza kuweka kama mkato hapo, itakuwa nzuri zaidi. Ni ile sifa ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha utegemezi kwa Mungu. Mkato, alafu naandika ili kupata msaada na nguvu. Nisikilize, mtu yote mwenye upole ndani, a meek person, mtu yote mpole ni mtu ambaye roho yake 100% inaonyesha utegemezi wake kwa Mungu, yani ujasiri wake umewekwa kwa Mungu. Na mtu huyo aliyefanyaga mapenzi ya Mungu yote, aliyefanikiwa kwenye kila eneo, aliyeshinda kila aina ya vita, anaitwa David. David ndo mtu pekee ambaye asubuhi, mchana na jioni, nyuma ya kila jambo alikuwa anaonyesha utegemezi wake kwa Mungu. Zaburi sura ya 25. Kuna watu mahali hapa, the reason why haombi ni kwa sababu hela zipo, ni kwa sababu mshahara unakuja mwisho wa mwezi. Sababu kwa nini haombi ni kwa sababu hata kama angehitaji fedha angekopa. Ukiona ndani ya moyo wako kuna hali ya utegemezi, kuna hali ya kumuuliza Bwana, kuna hali ya kumtafuta Mungu, kuna hali ya kutafuta kujua Mungu anasemaje katika hili, you are meek, wewe ni mpole. Na hao ndio watu ambao wanapata msaada kwa Mungu.
Haya, mstari wa kwanza tutasoma kwa sauti kubwa. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Nimekutumaini wewe. Alafu nisiaibike. Alafu adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. The man is meek. Anaonyesha utegemezi wake kwa Mungu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe. You are my trust. Nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Mstari wa 3 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Naam. Wakungojao hawataaibika hata moja. Endelea kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Watendao uhaini bila sababu. Mstari wa 4, angalia huyu mtu ambaye haendi kwenye njia ya wafanyakazi wenzake, haendi kwenye njia ile ya kifamilia. Mcheke huyu mtu ambaye anaonyesha utegemezi wake kwa Mungu. Mstari wa 4 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Bila hivyo siwezi kwenda, siwezi kufanikiwa. Mstari wa 5 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ngoja wewe mchana kutwa, unipe mashauri, unisaidie nafanyaje, unisaidie naamuaje hapa, unisaidie naenda kwenye njia gani hapa, unisaidie napita kwenye njia gani hapa. Mstari wa 6 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Oh, mstari wa 7 kwa sauti, Biblia inasemaje? Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Yaani ukijaribu kuniangalia vizuri, Mungu anafahamu, unaona makosa mengi nilionayo, mambo mengi ambayo nimefanya kwa makosa. Lakini unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako. The King, the King, mfalme huyo. Sio mchungaji, sio kuhani, mfalme huyo. Hey. Mstari wa 8 kwa sauti kubwa, Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Unajua mtaji wa mwenye dhambi ni nini? Anyenyekee. Mtaji wa mwenye dhambi atubu, anyenyekee. Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kuwafundisha wenye dhambi njia. Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kumfundisha atendaye dhambi njia. Listen to me carefully. Ndio Mungu tunayemtumikia. Ana uwezo wa kumfundisha mwenye dhambi njia. Lakini taji ni nini? Upole. Akubali kushuka. Mstari wa 9. Mstari wa 10 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Mstari wa 11, Bwana, kwa ajili ya jina, ni kwa ajili ya jina lako, ni kwa ajili ya jina la Bwana, si ni sawa? Je, ni kwa ajili ya jina lako? Ni kwa ajili ya Ibrahimu Amasi? Ni kwa ajili ya Tanzania? Ni kwa ajili ya jina lako. Aturudie tena, Biblia inasemaje? Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu, maana ni mwingi. Nani ambaye anaweza kuona mbele za Mungu na akaongea hivi? Wakati nenda na vifua. Baba naniona. Naomba mara 3 kwa wiki nikifunga. Natoa zaka. Naomba masaa 4 kwa siku. Hivi na habari ya kwamba mimi hapa nasimama mbele. Kuna wakati waga nasimama mbele za Mungu naambia Mungu, yale ambayo nayajua ni indifferences, ni tabia ambazo hazikupendezi, please njoo na unisaidie, katakata humu ndani. Break me, O Lord. Leta uzoefu ambao utanivunja vunja ndani ili kiburi kipasuke. Unajua sometimes unaweza kukivuka kiburi mpaka Yesu akarudi na hujui kama kipo. Baba, leta fursa ili kiburi kionekane. Baba, leta fursa ili kionekane na kikatwe kife. Mstari wa 12 kwa sauti kubwa. Mstari wa 13 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje?
Alafu wazao wake. Mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano. Hapatakuwa na mshirika wa kufeli. Tukielewa hii protocol, tukielewa hii itifaki. Mstari unaofuata wa 15 kwa sauti kubwa, macho yao mwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu, maana katika mitego ya adui. Sema amen kwa ujasiri. Kwa hiyo upole ni ile sifa ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha utegemezi kwa Mungu ili kupata msaada na nguvu. Dunia inamuita heri mwenye nguvu. Mwenye nguvu, yule ambaye anazungumza kwa kiburi, anazungumza kwa nguvu. Lakini Biblia inamuita heri mnyonge, inamuita heri mpole, inamuita heri aliyeshuka. Unajua sometimes kwenye maisha huwezi kumfahamu mtu vizuri ambaye hajapata nafasi fulani hivi ya utukufu na heshima. Wale ambao mnanifahamu mimi kwa muda mrefu, ambao mmekaa na mimi toka nimekuwa mchungaji, tembe yangu ni ile ile, muonekano wangu ni ule ule, namna yangu ni ile ile. Huwezi kuniona natembea sasa hivi. Wale ambao mnanifahamu toka tumeanza mwanzoni, hujawahi kuona mimi naingia ibadani na watu 20 wanifuata mbele, protocol. Hujawahi kuona watu wanatembea pembeni na mimi ili nisiguswe. Unajua sometimes kwenye maisha kwa mfano hata wachungaji wasaidizi anasema Bwana nipe nafasi. Sometimes unaweza kupewa tu nafasi hivi, alafu in the matter of 1 month ukabadilika ukawa sio wewe wanaokufahamu. Inataka Mungu akuvunje vunje ili ubaki kuwa Ibrahim Amasi, alafu abaki kuwa ni Mungu, ili watu wamuone Mungu wasimuone Ibrahim Amasi. Yaani kadiri unapanda juu kwenye maisha, wao unapotea. Unakuwa kale ka Ibrahim Amasi ambacho kanatembea hivyo hivyo kama kamechoka, lakini kakinyosha mkono hivi, Bwana anatangulia. Inatosha kuliko wewe utangulie. Si unafahamu familia yenu ilivyo imezuiliwa na shetani. Imagine wewe ukatangulia na familia yenu. Sometimes nitaje Mungu atuvunje vunje mpaka ifike level ambayo hatuonekani sisi, anaonekana yeye. Weka mkono wako mmoja juu, sema huu ni ushuhuda wangu. Mwaka 2024 sitaonekana mimi, Mungu ataonekana mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mara kadhaa upole umefananishwa na udhaifu kwenye Biblia. Mtu mpole unaweza kumuona ni kama mtu mdhaifu, lakini hiyo ndo siri ya ukuu na kupata nguvu katika Mungu. Nisaidie kuandika hiyo point. Mtu mpole unaweza kumuona ni kama mtu dhaifu. Andika hiyo point. Mtu mpole unaweza kumuona ni kama mtu dhaifu, lakini hiyo ndio siri ya ukuu na kupata nguvu katika Mungu. Mtu mpole unaweza kumuona ni kama mtu dhaifu, lakini hiyo ndio siri ya ukuu na kupata nguvu katika Mungu. Yaani maanake mtu mpole anaweza kuingia kwenye ofisi fulani akaendelea. Kuna siku niliwahi hapo ushuhuda wakati na pata uhamisho wa kuwasaidia watoto watoke, kuna shule fulani walipangiwa iko mbali kidogo, nilitaka warudishwe Nyasubi. Nilikuwa nimekaa pale nikawa namuona mwanaume fulani, ni mtu wa makamu, anawasaidia watu. Mimi nilikuwa na check kiwango cha meekness. Nikasema huyu mtu lazima Mungu atampeleka mbali. Nilikuwa nimekaa tu namwangalia. Hivi unajua amekaa kwenye ofisi yake pale kwenye ile jengo jipya la manispaa. Hawa ambao wana transfer wanafunzi kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Amekaa pale. Wazazi wana uwezo mpaka wa kuzunguka kule, yani alikokaa yeye, alafu unajua mzazi hata hajui nini maana ya kompyuta, yuko naye pale anamuelekeza pale. Alafu yeye amekaa amenyamaza kimya, anaambia sawa sawa, hamna shida, sawa. Na anamsaidia hapo wakati mtu amemsimamia hapa nyuma. Wakati huyo anaongea hivi, huyu mwingine ni kama bado anakuja na anaweka kitu pale mbele. Anaambia una shida gani hivi na hivi na hivi, naye anaweka pale mbele, na huku huyu anamfanyia kazi na huyu anamsikia. Nikasema what is spirit? Mimi nikawa nampima yule mtu. Nikasema Mungu, hii ni roho bora. Na anawasaidia wanarudi. Imagine ingelikuwa ni wewe umepewa nafasi.
Unajua namna ambavyo mabega yake yanapanda na acha kichwa. Yeah, inawezekana mabega mtu akapanda akaacha kichwa, yakawa huku juu ya kichwa. Yes. Hey, imekuwa ofisi yako, zunguka huku, zunguka. Wamekaa huku, zunguka huku. The man was very meek. Alikuwa ametulia. Sometimes kwa sababu kulikuwa na watu wazima kuliko yeye. Kimya. Unapokaa kwenye ofisi fulani, jifunze kuongea na watu vizuri, kwa sababu sio wewe umejiweka pale. Biblia inasema Mungu ndiye anayewapa watu heshima, si kwa mashariki wala magharibi toka kwa heshima. Mungu mdhili huyu na muinua huyu. Hujui ni wakati gani Mungu atakutoa pale. You better be meek. Ni bora uwe mnyenyekevu. Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Kisema kufanyiwa mambo ya ajabu yasiyo na hesabu, ndio tunayazungumzia haya. Haya ndio maajabu yasiyo na hesabu sasa. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Nataka muone haya maneno kwa namna tofauti. Maana uwezo wangu utimilika katika udhaifu. What? What? Unaongea kitu gani hiko? Uwezo wangu utimilika katika udhaifu. Nisikilize. Yaani uwezo wa Mungu, Mungu alivyo na nguvu zake zote, eti uwezo wake utimilika katika udhaifu. Anamaanisha nini? Anataka uelewe nini pale? Unapokuwa mpole, unapotambua nafasi yake, unapotambua sio wewe umejiweka pale, unapotambua sio nguvu zako zimekuweka pale, unapotambua sio mkono wako umekupa mafanikio, nguvu zake zinakuja zinatimilika. Kwa maana yake nguvu za Mungu hutimilika kwa mtu ambaye amegundua sio yeye amejiweka pale, sio yeye amepata hayo mafanikio, ni mkono wa Mungu. Uwezo wake unatimilika pale. Kuna story moja ya Sauli wakati ametoka kuburunga mambo. Samueli akamwambia hivi, Sauli akamwambia Sauli, ni kitu gani cha ambacho nakisikia kwa masikio yangu? Mara kama nasikia sauti za wanyama. Samueli alikuwa anamaanisha ni wanyama wa kimwili, alikuwa anasikia rohoni. Kitu gani ambacho nakisikia hiki? Akamwambia, mtumishi wako amelitii neno la Bwana 100%. Na hichi ni nini Sauli ambacho nakisikia? Alright, usijali. Tulipoenda kupigana tulikutana na wanyama wazuri walionona. Tukasema hawa wanyama wanakufaa Samueli kutolea dhabihu. Yaani Sauli ana mambo ya ajabu sana. Eti anaambia Samueli wanakufaa hawa kutolea dhabihu. Kwa tukaona tuwachukue. Unakumbuka ni kitu gani ambacho Bwana alikwambia? Alikwambia uue kila kitu, wanyama, mfalme na watu. Akasema nimelitii neno la Bwana, nimemletea wanyama wazuri. Issue sio umemletea wanyama wazuri, alikwambia ua vyote. Kuna kaneno akasemaga pale ambacho kananiogopeshaga mimi binafsi. Anasema hivi, je, hukuwa mdogo machoni pako wakati Bwana anakutoa na kuinua miongoni mwa watu ili uwe kiongozi wa watu? Ukuwa mdogo machoni pako. Ukuwa mdogo machoni. Maana ulikuwa unaona unajijua haustahili hiyo nafasi wakati Bwana anakuchagua. Ukuwa mdogo machoni pako wakati Bwana anakuchagua. Ukuwa mdogo machoni pako. Unajua mwenyewe ulikuwa una hiyo sifa na ulivyoambiwa ulishangaa. Angalia, Bwana ameutoa ufalme kwako, amempa jirani yako. When you are prideful, unapoonyesha kiburi na majivuno, Bwana huwa anafanyaje? Anatoa hiyo nafasi aliyokupa, kama ni ya kufanikiwa kibiashara, anampa mwingine. Anakuwa amemwandaa mtu karibu na wewe. Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 23. In fact sijamalizia hiyo Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10, sijamalizia. Sema maana uwezo wangu utimilika katika udhaifu. Andika tu Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 23. Tarudi kidogo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Mimi nimeambiwa mara kadhaa, nisikilize, mimi nimeambiwa mara kadhaa. Nimeambiwa mchungaji, unahitaji protocol. Yaani nahitaji watu wa kutembea na mimi. Jamani, huyu Ibrahim Amasi huwezi kutembea na watu. Kwa lipi?
Utakuta mchungaji ana watu 50. Utakuta mchungaji ana watu 50. Alafu kwa wale watu 50 anatembea na walinzi 5. Utakuta mchungaji ana kundi hili tu, roho hii hapa, hii hapa na hii hapa. Alafu anatembea na walinzi 10. Sometimes bwana, kiburi ni muuaji mbaya sana. Unakuta mchungaji anatoka nyumbani na protocol, anafunguliwa mlango. My God. Mlango wa gari kabisa. Afunguliwa hivi na una washirika 50 au una washirika 100. Umeanza kufunguliwa mlango na washirika 100. Utakuta mchungaji kwa mfano kwa makanisa ambayo yanachipuka sasa hivi, wachungaji wengi wanakodi magari Jumapili. La kumchukua mchungaji mawili, 200,000 kwa siku. Kwa hiyo moja linapiga king'ora, bo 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 bo. Bo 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 bo. Alafu yeye yuko kwenye la pili. Alafu akishuka wanamwekea huko nje huko, si kapeti, si kanga, anapita juu. Huyo mtu hata wilaya yake haijamsikia kama yupo. Watu hata hawamfahamu. My God. Pride is killable. Ni muuaji. Siku moja Apostle Grace Lubega anasema hivi, angalia ushuhuda. Kuna mchungaji mmoja alienda kumtembelea rafiki yake. Alipoenda kumtembelea, wakati tunamsifu Mungu, watu wengi maelfu wanamsifu Mungu. Yeye alikuwa amekaa, si anamtazama, si anamfahamu, anaangalia watu, anaangalia watu. Ibada ilipoisha akapata fursa ya kwenda kumuona. Akaambia Apostle Grace Lubega, hai, watu wote hao wanakufuata, wote wanakusikia. Kai. Akasema wakati nimekaa pale naangalia watu, nikapiga mahesabu. Vipi kama kila mmoja akitoa shilingi 2000 2000 unapata shilingi ngapi? Hivi vipi? Akawa anampigia mahesabu anaweza kupata shilingi ngapi kwa siku hii moja, na akaspend. Ambia ingelikuwa mimi ni wewe, yeah, ningekuwa nasema hivi, miracle seed come to seed for 2000. Mungu akiangalia mbinguni anasema haukuwa mdogo machoni pako wakati mimi nakuchagua miongoni mwa watu, nakupa kundi kubwa namna hii. Apostle akasema hivi, nilishangaa nikaogopa na nikajua kwa nini watu kwenye maisha hawapandi na hawaendi mbali, kwa aina ya mitazamo ambayo wanaipeleka mbele za Mungu. And sometimes unaweza kuwa unasema hivi, ili kundi ningekuwa naliongoza mimi hili, ningekuwa naliongoza mimi hili. Definitely Bwana anajua namna ya kushusha na kupandisha, kuweka na kuondoa. Anafanya hivyo hata kwenye biashara. Kila wakati tunamwona Mungu amekuwa kwa nafasi fulani, mheshimu Mungu aliyekuweka pale. Biblia inasema hivi, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10. Angalia. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Napendezwa na kulala Jumapili chini naabudu. Orabaya rikatatatata. Unaweza kuwa umekaa umesimama unaangalia sema hivi, jamani. Unamwona mwenzako anaabudu mate anatoka hivi. Unasema aje. Walokole si wastaarabu. Anaanza kuabudu anaangalia hivi. Mungu anasema hivi, napendezwa na udhaifu, napendezwa na hiyo. Sema jamani, analia nini jamani? Unafikiri hana hela. Kinachokuloga ni kwamba unafikiri hana nini? Hana hela. Sometimes ukuta mwenzako ibadani majoshi yamemtoka. La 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 machozi. Ukimwangalia sema hivi, huyu yamkini ana shida ya kodi. Sio wote wanaolia wana shida ya kodi saa.
Unajidanganya. Sometimes na viela vidogo tumekuwa na viburi ambavyo havihesabiki. Na viela vidogo vidogo mfukoni na kalaki moja kana kufanya hata usiname. Watu wakaambiwa hebu msifu Bwana, ruka juu kidogo, nafanya hivi. Wamekwambia ruka juu, juu tena, unafanya tu hivi. Sometimes unakuta kijana na miaka 28, kijana na miaka 28. Unaambiwa sifu Bwana, weka kitambaa chako juu, ruka juu. Kijana na miaka 25. Ya mkono unavoruka juu, Bwana anakupandisha juu. Lakini uko unafanya hivi. Zunguka kidogo, zunguka. Wow. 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 Alafu moyoni unasemaje? Hai, ni kanisa ambayo haina utaratibu jamani, hata they don't see our reputation. Wewe una heshima gani wewe? Tukitoa pumzi umekuwa maiti hapa, naanza kufukia kwenye udongo. Tuna hazina hizi katika vyombo vya udongo ili adhama kuu ya Mungu. Mwili wako bila pumzi ya Roho Mtakatifu ni chombo cha udongo. Mwili wako bila Roho Mtakatifu ni mavumbi na mavumbi unarudi. Tunapomsifu Mungu tunaonyesha kwamba akitoka huyu mwili huu leo, kesho, siku 40 zijazo hatupati tena, unakuwa mavumbi. Wacha ni msifu aliye afya ya uso wangu. Wacha ni msifu aliye uhai wa mifupa yangu. Sema amen kwa ujasiri. Karabashande la grida hisolahita. Jesus. Imagine. Kwa hiyo sasa tumeshikilia viburi vyetu, tumeshikilia nafasi zetu. Unakuta mtu anakuja kanisani ni mgeni, wenzake wanasifu, yeye anabaki anaangalia. Kuna kijana wangu mmoja hapa kabla Yesu hajambadilisha, huyu hapa. Hebu simama, simama. Simama. Huyu kabla Yesu hajambadilisha, simama tu. Wakati tunaomba, yeye amekaa anafanya. Omba, anaangalia tu hivi. Sifu, wakati wa kusifu anaangalia tu hivi. Sasa hivi unafanya hivyo. Maana alikuja na kiburi cha dini. Anaambiaje? Utaratibu gani huu? Utaratibu gani huu? Wakati kule tunafanya hivi. Huyo ndo Mungu. Alafu jana night club, ndo jana hiyo. Ila Jumapili acha uhuni. Acha uhuni. Acha uhuni. Kama mimi simchezee shetani, wacha nimchezee Mungu mahali hapa. Kama mimi sina muda na shetani, wacha nipate good time na Mungu. Wacha nimsifu madam niko hai. Wacha nimsifu madam naishi. Wanavyotumikia wengine, acha nimtumikie aliye afya yangu. Aliye akili zangu, acha nimsifu. Acha niruke juu kwenye uwepo wake. Acha nicheze kama ambaye hana akili nzuri. Unapaswa kufika level ambayo mtu ni benka na watu hawajui, anacheza na kitambaa. Hey! Hivyo tai inaruka juu, makoti anapaswa vua makoti yapeleke juu. Alafu kuna mtu mmoja maskini anauliza hivi, nani huyu anafanya hivi? Wanaambia hivi, huyu ni manager wa benki. Mwangalie jirani yako, mwambie challenge your pride. Mwangalie tena, mwambie challenge your pride. Mwambie upe changamoto kiburi. Amwambie kipe changamoto kiburi. Yes. Unamwona mama mmoja anacheza, alafu watu wanamwangalia, kuna dada mmoja anamwangalia hivi. Alafu baadaye ibada inapoisha anashangaa yule anayecheza anaingia kwenye haria yake. Ndio yule aliyekuwa anacheza pale kanisani ndani, ndo anaingia kwenye hii gari. Utakuwa ushuhuda wako mwaka huu. Watu nakuona unavyojimimina mbele za Mungu. Unaonyesha udhaifu wako mbele za Mungu. Unaonyesha ujinga wako mbele za Mungu.
Unaonyesha ufidhuli wako mbele za Mungu. Alafu akitoka nje anasema, ha! Ndio huyo hapo. Kesho akija naye juu anasema, yamkini wanaocheza hivi ndio wanapewa magari, naye anaanza kucheza. Katalamanda rabagos. Anasema kwa hiyo Paulo anasemaje? Napendezwa na udhaifu. Huo ndio udhaifu wenyewe sasa. Usije kuniambia magonjwa hapa. Huo ndio udhaifu wenyewe. Ufidhuli. Imagine Paulo anapendezwa na udhaifu, ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Napendezwa na misiba. Sometimes unajua mtu amelala, hela anayo, benki imetuna vizuri, unamsikia kwa chumba chake, Yesu nikujue, Yesu nikujue, Yesu nikujue. Mungu anasemaje? Wow, my man ameamka. Anahitaji nije kwake, mtu wangu huyo ameamka. Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 23. Nafikiri tulifungua hapo, si ni sawa? Mlishaandika. Kazi yako ni kufungua. Nataka nisome chapu hiyo mistari yote ukiwa unaifuatisha. Samueli wa pili sura ya 16, sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 23, sorry. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 23. So, Samueli ni baada ya ufunuo wa Yohana. Haya. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mjini, mji wa Daudi, sore, binti Sauli akachungulia dirishani. Nataka kufuatisha hapo. Akamwona mfalme Daudi akirukaruka. Mfalme, sizungumzii mwananchi, mfalme Daudi akirukaruka, mfalme Daudi akirukaruka. Naomba binti unayetembea nje, njoo njoo nikuruhusu utembee tembee nyuma ya kanisa, ili usitembee nje. Amen. Macha ameshanisikia. Haya. Biblia inasema hivi, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana. Angalia, angalia. Biblia inasema hivi, akamdharau moyoni mwake, moyoni mwake, akamdharau mfalme Daudi moyoni mwake, anajipotezea heshima yake. Mstari wa 17, wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Mstari wa 18, kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano, kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Biblia inasema hivi, basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani mwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, nataka kuangalia hayo maneno hapo, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo. Maneno ya dharau. Alikuwa mtukufu leo. My good God. Angalia namna gani alijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mojawapo. My God. Ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Maanake mfalme hukuona aibu hii kufanya huo ujinga mbele za watu. Nataka umsikie Daudi, mtu aliyependeza moyo wa Mungu. Anasema hivi, akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana, haikuwa mbele ya mtu, haikuwa mbele ya mke wangu, ilikuwa mbele za Bwana. Unaongea nini? Kama hivi nimeifanya mbele za Bwana, heri. Angalia, aliyenichagua mimi juu ya baba yako. Hii ndio sababu kwa nini nilichukua nafasi ya baba yako. This is the reason why. Kama ulikuwa hujui Mikali, hii ndio principle iliyotumika kumovertake mzee wako. Kwa hiyo siwezi kutembea na ujinga wa baba yako. Jua babako, najua nyumba yake ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana.
Juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana kama fursa ikitokea tena. Mstari wa 22, mstari wa baraka sana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge mpole, manake machoni pangu mimi mwenyewe. Najua mimi sikuwa kitu. Najua nilikuwa mchungaji wa kondoo mbugani. Najua nilikuwa kwa nyumba ya Yese. Nilikuwa katoto kadogo kasichotambuliwa. Hata alipokuja Samueli kutafuta mtu wa kumpaka mafuta hawakunitambua mimi. Ilibidi mpaka Mungu aingilie kati aseme, je, kuna mtu mwingine ambaye hayuko hapa? Ndio nikatafutwa mbugani. Walisahau, walikuwa na biashara na mimi. Nilikuwa mdogo machoni pangu. Baba yangu alipewa fursa, wakamwona Eliabu, wakaleta mwingine Shama. Mungu akasema hayuko bado huyo mtu. Na Mungu akauliza, je, kupitia Samuel, je, hayuko mtoto mwingine hapa? Akasema yuko kadogo, lakini kale kadogo kakafuatwa. Nilifuatwa nikiwa mdogo. Anamwambia Mika, nilifuatwa nikiwa mdogo, sina sifa. Kwa mujibu wa babangu mzazi asingenichagua kwa mfalme. Karusha la hitara. Familia yangu na mamangu mzazi wangepewa nafasi ya kupiga kura, nisingekuwa mfalme. Sasa nitakuwa hafifu nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, yani wale ambao wanasema kwamba naibika kwao, kwao nitaheshimiwa, kwao nitapata heshima. Wao nafikiri watanidharau, nenda kawaulize, kwao nitapata heshima. Maana nini? Acha nicheze mbele za Bwana, alafu Bwana apeleke hiyo heshima kwenye mioyo ya vijakazi wangu. Sitaki kujitambulisha mimi. Hiyo ndio sababu natuonaga tunacheza mbele za Bwana, kwa sababu hatuna fursa kucheza kokote. Tunacheza kwake ambaye alituchagua sisi ambao tulikuwa hatuna sifa za kuchaguliwa. Wanazungumzia watu, wanafunzi wa Sauti, wanasema kwamba kabla Mungu hajamuinua walikuwa wanamwacha Morning Glory asubuhi, analala chini, analia tu mbele za Bwana, analia tu mpaka saa 6. Walikuwa wanamwacha masaa, analia tu madhabahuni. Yuko hapa hafifu, manake ni mnyonge. Mungu hainui mabosi. Mungu anainua watumishi. Nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Kwa hiyo Mungu anatafuta watumishi. Mungu hatafuti mabosi. Hatafuti watu ambao wakija mkanda nje madhabahuni kwenye ibada wanatunza mikanda yao, wanatunza suti zao, hawataki kuchafuka. Mungu hana biashara na watu. Ana biashara na mtu mmoja ambaye anajijua minus him. Mimi ni hafifu. Mungu akupe huo moyo. Nasema Mungu akupe huo moyo. Ukiona watu wako juu, principle ni hii hapa. Nisaidie kuandika. Upole ni kuwa dhaifu, hafifu, mnyonge machoni pako mwenyewe. Nisaidie kuandika hiyo point. Mnyonge na ni upole ni kuwa dhaifu, hafifu, mnyonge machoni pako mwenyewe. Upole ni kuwa dhaifu, hafifu, mnyonge machoni pako mwenyewe. Maana kujiangalia kwa macho yako mwenyewe unasema hapa ingelikuwa sio Mungu, si ningekuwa wapi? Singekuwa na matokeo gani? Upole ni kuwa dhaifu, hafifu, mnyonge machoni pako mwenyewe. Yaani ungepewa fursa mwenyewe ujipigie kura ungekataa. Alafu andika semicolon, ni kuwa hafifu, ni kuwa dhaifu, hafifu, mnyonge machoni pako mwenyewe semicolon, na kutafuta nguvu katika Mungu. Semicolon maana yake ni zile nukta mbili. Na kutafuta nguvu katika Mungu. Alafu ujasiri wako unaweka pale kwa Mungu. Unatafuta nguvu katika Mungu. Haya, nisaidie kuandika tena. Upole ni ile hali ya kuiweka nguvu ya kiakili, kifedha, kimwili, kiutawala chini. Ni ile hali ya kuiweka nguvu ya kiakili, kifedha, kimwili na kiutawala chini. Kwenye bracket ni wewe kupungua, manake wewe kuisha. Ni ile hali ya kuiweka nguvu ya kiakili, kifedha, Kimwili na kiutawala. Chini. Ile nguvu ulionayo uniweka chini, chini, unaisha wewe. Alafu na kumwacha Mungu peke yake aonekane katika hiyo hesabu. Yaani unakumwacha Mungu abaki hapo kwenye hiyo hesabu. Kila siku unavikanyaga. Yaani kila siku hiyo nafasi ulionayo unaikanyaga. Zile fedha ulizonazo unakanyaga. Alafu unamwacha Mungu aonekane mwenyewe. My God. Aya, andika kitu. Upole ni kutokuwa na mtizamo wanajua kila kitu. Andika hivyo. The absence of knowing, know it all mentality. Know it all mentality. Manake upole ni kutokuwa na mtizamo wanajua kila kitu. Kuna watu kama hao. Tunaenda kuwahubiria kule mtaani. Unamhubiria afu anaanza kufundisha. Biblia hajasoma na mwaka mzima. Ile anataka kufundisha. Ha? Anakukosoa kabisa, hapo hujaelewa vizuri, wakati amekuwa mtaani bila kuwepo kanisani muda mrefu. Know it all mentality, najua yote. Ni watu ambao wanasubiri Mungu awajulishe njia yake. So utakuta mtu ana matokeo na anadai anajua. Nisikilizeni kwa makini. Mungu Bwana, Mungu sio mtu. Nisikilizeni hapo ushuhuda huu mdogo kidogo. Mwaka 2018, kwa wale ambao wanakumbuka, kuna rafiki yangu mmoja alikuja kunitembelea. Nisikilize kidogo. Wakati anakuja kunitembelea hakuwa mchungaji. Akaja. Alipokuja akaja kunisalimia nyumbani kwangu. Yani pale nyumbani unajua akaja yani na very revival. Yani anaongea vitu yani hivyo. Anaombea watu nyumbani kwangu. Anafanya impartation. Nikasema tumetembelewa. Yamkini majira ya Bwana haya. Nikafanya maamuzi ya kumpa nafasi ya kuja kufundisha. Na maana unione sasa hivi nikiwapa watu madhabahu. Hiyo ni consecration ambayo Mungu alinipa. Sitakaa nijaribu. Mwaka 2018 huo huo nilimpa mtu akafundisha aina za majini. Nilitaka kukimbia mwenyewe. Sitakaa, sitakaa. Sitajaribu tena. Alifundisha vile vitu vya baharini, majini, nilifroze, niliganda kwenye kiti. Nilikosa pozi la kuchomokea. Ibada iliishi kama watu wamechomwa sindano za ganzi. Sitaka nirudie. Na alikuja zaidi ya mara 4 tena hapa kanisani. Sikuwahi kumpa nafasi hata ya kuongea. Sikutaka. Sasa akaja huyo rafiki yangu nianza anafanya impartation. Unajua hivi vitu bwana hivi. Mimi siwezi kuingia kwenye nyumba ya mchungaji mwenzangu nikaanza kuwawekea watu mikono. Hata kama na neema kiasi gani, hata kama. Anisikilize. Mimi siwezi siwezi kwenda kwenye kanisa fulani alafu nikamwekea mkono mchungaji. Never. Utanikuta. Sasa naombea watu, naombea watu. Nikampa nafasi siku hiyo, akafundisha kidogo. Kaangusha angusha watu wa shirika langu ni wanyenyekevu sana. Wanaweza kukusaidia katika ujinga wako. Na wakaanguka anguka. Kwa akaanguka wengi sana. Kwa katika ujinga wake ikamsaidia, ikamtia moyo ya kwamba anajua. Yeye hajawahi kuchunga kanisa na wala hajui chochote. Cha nini maana ya mtu mmoja kukaa na kukusikiliza? Baada ya ibada nikaitwa, nikakalishwa kikao, nikaambiwa kaa hapa nikufundishe kwa habari ya utumishi. Uko slow. Nikaanza kupewa shule. Unajua huduma iko hivi na hivi na hivi. Unanisikiliza Ibra? Sema God. Nikanyoshwa, nikanyoshwa, nikanyoka. Mimi ni mnyenyekevu sana. Nikamsikiliza, nikamaliza kumsikia. Tukamaliza mwaka mbele unaofuata akafungua huduma. Alipofungua huduma akafungua kanisa. Akanipigia simu. Akaniambia, Pastor Ibra, mimi nashindwa kuelewa nini kinanitokea. Kwa sababu watu naombea lakini hawakai wala hawaji kanisani. Sijui nafanyaje? Niambia hapa sasa naweza kukushauri. Sio wa miaka miwili iliyopita uliokuwa unanifundisha mimi, sasa naweza kukufundisha vizuri. Umekutana na huduma sasa. Kile kilikuwa ni kichaa. Ila sasa hivi hapa you can learn now. Umekutana na field yenyewe. Akaanza kulia. Anambia hivi na hivi mambo hayaendi. Kuna kijana mmoja aliitwa mahali kuhudumu, nakumbuka ilikuwa ni sijui ni kati ya Isaka na Kagongo. Akamuita mchungaji. Akasema, mchungaji, his touch.
Mchungaji akaanguka kweli. So wakamfunga mamchungaji, pepo wakamtoka mamchungaji, alafu mamchungaji akawa huru. It was very right. Iko nasema kuna tofauti kati ya karama na experience. Uzoefu wa mtu na Mungu na karama ni vitu viwili tofauti. Hata kama unaona kuna nguvu za giza kwa mchungaji, lazima muongee na mchungaji kwanza. Mwambie naona hiki kitu, ninaomba umsaidie mama. Kama ikiwezekana wewe uwepo na mchungaji awepo na muongee na mama. Mama akiomba umuombee, ndio umuombee. Jana kama utakuta ameshajifungia madirisha na sasa hivi ni mfanyabiashara. Alianza kudemonstrate power hivyo, ila sasa hivi ni mfanyabiashara. Mungu kashamwacha, kila kitu kime close. If sure. Pastor George Mkabwa ni mmoja mtu very tough. Wangapi wanafahamu Pastor George Mkabwa na Mwanza? George Mkabwa very tough. Anasema kuna mchungaji mmoja aliyekuja kwake. Nazungumzia know it all mentality, kujua kila kitu wakati una matokeo, una cha kuonyesha. Anasema alikuja mchungaji mmoja ambaye kanisa lake mwenyewe linamtesa, halikuwagi kiuchumi, liko down. Akaja, alivyokuja mchungaji akaangalia, akasema wow, wow, kazi nzuri mno hii. George, John kubariki. John kubariki. Piga magoti hapo. Hapo utakuta kodi huwezi kulipa. Unambariki mtu ambaye kwenye account ya kosi milioni 500. Una kichaa. Pastor George akaenda akambariki. Huko ni kuchukua laana tunaita. Yaani Biblia inasema hivi, tena haikanushiki ya kwamba mdogo atabarikiwa na mkubwa. Kama mtu amekuzidi matokeo anapaswa kubariki. Akapiga magoti, jamaa akambariki. Baba, katika jina la Yesu, unafahamu Pentecost, umeonekania wewe mwenyewe ndo na matatizo ama wewe. Sababu Mungu akaja jifunua kwake. Know it all mentality. Najua, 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 najua. Hivi mnamfahamu Mungu kweli? Hebu andika, upole ni kuwa na moyo wa kufundishika. Upole ni kuwa na moyo wa kufundishika. Hiyo ndio maana ya upole. Ukiona mpole sasa usifikiri ni mkimya. Ndio hizi sifa ambazo nimekupa leo. Ni kuwa na moyo wa kufundishika. You have a teachable spirit. Roho inayofundishika. Andika Kutoka sura ya 32 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Kutoka sura ya 32 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Hapo Musa na Mungu. Mungu anaambiaje Musa? Aise, acha niyaue haya majitu. Alafu nikishayaua nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Tuko hapo eh? Musa akasema, aya, Mungu, wa Misri waseme ya kwamba aliwatoa hapa awapeleke jangwani ili akawaue. Utaonekanaje mbele za watu ukiwaua watu wote ukanifanya mimi kuwa taifa kubwa? Ni jambo zuri, idea ni nzuri, lakini point ya msingi ni kwamba Wamisri waseme aliwapeleka ili awaue. Biblia inasemaje hapo? Geuka katika hasira yako kali. Geuka katika hasira yako kali, alafu ugairi uovu wako. Mungu anaambiwa na mwanadamu, geuka katika hasira yako kali. Alafu kuna mtu hapa kanisani anaambiwa na mke wake, mbona na hasira za haraka, unanifundisha, unanifundisha. Mungu anaambiwa na mwanadamu, geuka katika hasira yako kali. Yaani maana yake Mungu, badilisha hiyo nani, hiyo hali ulionayo. You are not right. Maana hauko sawa muda huu. Geuka katika hasira yako kali. Alafu gairi uovu wako, na Mungu akageuka katika hasira yake kali. Alafu Mungu akagairi uovu wake. Maana Mungu alifundishwa na mwanadamu na akakubali. Wewe huwezi kufundishwa na mke wako. Una yale mamitizamo yale ya nyumbani kwenu kule kijijini kule Iboja. Yale ambayo mwanaume ndo jogoo. Kwa hiyo watoto nyamaze. Ndio na hiyo tabia. Kwa mke wako akikushauri tu kidogo hivi, unasema umeanza kunifundisha, umeanza kunifundisha. Sisi ni baba wote humu ndani.
Mungu alifundishwa na mwanadamu. Wewe huwezi kufundishwa na mke wako, kuelekezwa na mke wako. Kutoka 18, Musa mtumishi wa Mungu ambaye ni Mungu kwenye kundi la Israeli anafundishwa na mtu ambaye hana agano na Mungu, anaitwa Yethro, kuhani wa Midian. Anamfundisha, anaambia Musa, hii tabia ya kukaa asubuhi mpaka jioni unahukumu watu, unajua Musa, acha hii tabia itakuua. Musa anafanyia kazi ile idea. Na baada hapo Musa anapunguziwa mzigo. Kaambiwa yeye mtafuta viongozi ambao watahukumu kuanzia 10, watahukumu mamia na maelfu. At least punguza mzigo. Kesi ngumu kuliko zote ikujie wewe. Maanake wangekaa pale kwa muda mrefu sana, wangechelewa. Yule mtu alisaidia waende kwa kasi ya kiungu. Huwezi kufundishwa, maanake you are not meek. Upole ni tunda la Roho Mtakatifu la muhimu sana. Wagalatia 5:23. Meekness is the fruit of the Spirit. Ni tunda la Roho iliyozaliwa mara ya pili. Lizingatie sana. Lizingatie sana. Haya, kwa dakika kama 10 nitamalizia na upole unakupa uwezekano wa kupata mambo yafuatayo. Upole unakupa uwezekano wa kupata mambo yafuatayo. Acha nizungumzie hivi vitu uone faida ya roho ya upole. Alafu wiki ijayo nitazungumzia unyenyekevu, humility. Yote haya ni kwa ajili ya kuandaa kwanza kuona maajabu yasiyo na hesabu. Upole unakupa uwezekano wa kupata mambo yafuatayo. Nisaidie chap chap quickly. Upole unakupa uwezekano wa kupata mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wenye upole Mungu atawaongoza katika hukumu. Andika. Wenye upole Mungu atawaongoza katika hukumu. Wenye upole Mungu atawaongoza katika hukumu. Wenye upole Mungu atawaongoza katika hukumu. Zaburi 25 mstari wa 9. Zaburi 25 mstari wa 9. Andika hivyo. Mimi nitakusomea. Na mimi unaniamini. Mimi nitakusomea, andika. Biblia inasema wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Nisaidie kuandika nini maana hilo neno ataongoza katika hukumu? Maana yake atawaongoza katika lile ambalo ni sahihi. Andika hiyo sub point nyuma hiyo point. Atawaongoza katika lile ambalo ni sahihi. Watu ambao wana ujasiri wao binafsi, watu ambao ujasiri wao uko kwa Mungu, watu ambao wanafundishika, watu ambao wanaweza kumwelekeza akaelekezeka, acha hiki akaacha. Atawaongoza katika lile ambalo ni sahihi. In that things which is right, kile ambacho ni sahihi. Ndio Biblia inasema kwamba wenye upole Mungu atawaongoza katika hukumu. Wangapi wameelewa hiyo point? Nataka tuende vizuri hapa. Umeona hiyo faida? Yote mwenye moyo wa upole, mwenye roho ya upole ambaye anaweza kufundishika kirahisi, inasema kwa Mungu atamuongoza katika kile ambacho ni sahihi, maana yake hawezi kuikosa njia. Mbili, wenye upole atawafundisha njia yake. Wenye upole atawafundisha njia yake. Na sio kasahau, njia ya Mungu ni njia ya mafanikio. Nitakuonyesha. Wenye upole atawafundisha njia yake. Wenye upole atawafundisha njia yake. Watu ambao wanaelekezeka, wanafundishika, atafundisha njia yake. Inasema kwamba Zaburi 25 mstari wa 9. Hiyo hiyo Zaburi 25 mstari wa 9. Zaburi 25 mstari wa 9. Inasema hivi, wenye upole atawafundisha njia yake. He will teach his way. Na unaona Biblia inasema nafsi zao zitakaa katika hali ya kufanikiwa. Sura hiyo hiyo inakuonyesha. Zaburi 103 mstari wa 7. Zaburi 103 mstari wa 7. Biblia inasema kwamba alimjulisha Musa njia yake, wana wa Israeli matendo yake. Wangapi ambao kusoma Biblia wanaifahamu sifa ya Musa kubwa? Wangapi wanaifahamu sifa ya Musa kubwa? Umewahi kusoma? Inasemaje Biblia? Ni mpole kuliko wanadamu wote duniani wakati wake. Labda ikusaidie hiyo Hesabu 12 mstari wa 5. I think. Labda tuangalie. Alafu ukijumlisha Hesabu 12 mstari wa 5 na Zaburi 103 mstari wa 7, alimjulisha Musa njia zake, Wana wa Israeli matendo yake. Hesabu 12 mstari wa 5 inakuonyesha Musa alikuwa ni mpole. Kwa maana yake wapole hujulishwa njia, wakaidi huonyeshwa matendo. Anasema, I say Bwana amempa gari. I say amejenga nyumba. Hesabu 12 mstari wa 5, Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Mstari wa ngapi? Watatu. Watatu. Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Hesabu ni kitabu cha tatu kwenye Biblia yako, cha tatu tu. Yaani ipaswa hata kuhangaika. Watatu, ni kitabu cha tatu. Haya, tusome kwa sauti mstari wa 3. Mstari wa 3 Biblia inasemaje? Rudia kwa sauti kwa Biblia inasemaje? Zaburi 103 mstari wa 7. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Alafu bas, mtu mpole Mungu atamjulisha njia yake. Umepata hiyo hesabu. Tatu, wenye upole watairithi nchi. Wenye upole watairithi nchi. Zaburi 37 mstari wa 11. Zaburi 37 mstari wa 11. Kuna mtu mmoja maisha yako yanabadilika mahali hapa? Amen. 37 mstari wa 11. Wenye upole watairithi nchi. Inasema hivi, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Come on. Amani najua tafsiri yake kwa wale wa ABC. Amani kwa tafsiri ya Kiebrania ni shalom shalom. Na neno shalom limebeba maneno matatu. Ndani yake pana prosperity, security and stability. Kwa tunasema watajifurahisha katika amani, maana yake watakuwa salama, watakuwa imara na watafanikiwa. Haya, naomba nikuonyeshe mambo kadhaa. Ndani ya nchi pana mambo mawili ya muhimu. Tutayaangalia haya. Naposema wenye upole watairithi nchi, maana yake nini? Watapata faida ya mambo mawili. Jambo la kwanza, ndani ya nchi pana manufaa. Mhubiri 5:9. Ndani ya nchi pana manufaa. Ndio maana mtu mpole hawezi kuwa mhitaji kwenye maisha yake. Never. Anaweza kuanzia kama vile unamwona hana kitu, but mwisho wake hawezi kuwa mhitaji. Tufungue kitabu cha Mhubiri sura 5 mstari wa 9. Yes. Ndani ya nchi pana manufaa. Hapo kwenye manufaa kwa wale wafanya biashara, Kiingereza imetumia neno profit. Kwa maana yake mtu mpole ataona faida. Faida ya kile ambacho anakifanya. Ataona faida ya biashara. Imetumia neno profit. Naposema wenye upole watairithi nchi, maana yake nini? Wenye upole watapata manufaa yaliyoko ndani ya hiyo nchi. Mhubiri 5:9. Kila mtu afungue Biblia yake 5:9. Nisaidie kusoma kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Rudia kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Ndio. Naomba nisomee Kiingereza. Nasema hivi. Moreover, the profit of the earth is for all. The profit of the earth. Kiingereza imetumia vizuri zaidi. Imesema hivi, manufaa ya nchi ni kwa ajili ya mfalme. Kwa maana yake nini? Tunaposema watairithi nchi, watapata manufaa yaliyoko ndani ya hiyo nchi. Nisikilize. Kila ambacho nakiona duniani mpaka na wewe umetokea kwenye nchi. Land. Uliumbwa kwa mavumbi ya nchi. Wewe ni product imetokea huko. Wewe ambaye ni mwili. Alafu ndege unazoziona hizi, aircraft, hizi ndege na vyombo vyote ambavyo vinaruka angani ni matokeo ya madini yametokea kwenye nchi. Nisikilize kwa makini. Ardhi, mashamba, kilimo ni matokeo ya nini? Ya nchi. Mafuta, oil ni matokeo ya nchi. Maji yametokea kwenye nchi. Kingine ni kitu gani? Plastic imetokea kwenye nchi. Chuma nchi, dhahabu nchi.
Kile ambacho unaona kimesimama, iwe ni jengo limetokea kwenye nchi, chuma imetokea kwenye nchi, chochote ambacho kimesimama mpaka na wewe ni nchi. Kila kitu ni nchi. Na wenye upole watarithi nchi. Yote ambaye Mungu atamfundisha na Mungu atamsaidia, hataondoka kwenye dunia hii akiwa hana matokeo. Jaribu kusaidia kitu gani? Mungu atafanya vile vitu vijikusanye kwa wema kukusapoti ufanikiwe. Mungu ataifanya nchi kusapoti ufanikiwe. Mungu anaweza kuongea na nchi. Yeremia 22:29, e nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Maanake mwenye upole atarithi nchi. Mwenye upole Mungu anaweza kuisemesha nchi akamwambiaje? E nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Wasomaji wazuri wa Biblia wanaona pale Mungu anamwambia Konia, mtu huyu hatafanikiwa. Kwa hiyo maanake nini? Kama wenye upole atarithi nchi, Mungu anaweza kuisemesha nchi, nchi lisikie neno la Bwana, mtu huyu atafanikiwa Kahama. Maanake Mungu anaweza kuiamuru nchi ikufanikishe, yani ukae hapa na upate matokeo ya nchi. Ungesema amen, ningejua na imani. Ndio maana atarithi nchi. Lakini pia Ayubu sura ya 28 mstari wa 5. Kwenye nchi inatoka mkate. Biblical. Mbili ni mkate. Kwa hiyo unaposema watarithi nchi maana yake nini? Hawatakosa riziki. Biblia ni ajabu sana, ina kila kitu. Ayubu sura ya 28 mstari wa 5. Tufungue Biblia. Alafu tusome kwa sauti. Ayubu sura ya 28 mstari wa 5. Chap chap, namaliza. Holy Spirit, we worship you. Ayubu 28 mstari wa 5. Mmefika hapo watu wazuri wa Mungu? Mnaweza kunisaidia kusoma kwa sauti kubwa? Soma kwa sauti kubwa. Katika. Yes, maana yake nini? Hawatakosa riziki na chakula. Ndio maana watarithi nchi. 4, wenye upole hutegemezwa na Bwana, huinuliwa na Bwana. Wenye upole hutegemezwa na Bwana, huinuliwa na Bwana. Wenye upole hutegemezwa na Bwana, huinuliwa na Bwana. Zaburi 147 mstari wa 6. Zaburi 147 mstari wa 6. Wenye upole hutegemezwa na Bwana au huinuliwa na Bwana. Biblia inasema Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Zaburi 147 mstari ule wa 6. Bwana huwategemeza wenye upole. Kiingereza kwa wale ambao wanaona tafsiri ya King James imetumia neno the Lord lifteth up the meek. Kwa hiyo Mungu wainua wapole, alafu waangusha chini wenye jeuri. Wenye upole hutegemezwa na Bwana, huinuliwa na Bwana. 5, wenye upole hustawishwa na kupewa utajiri na mafanikio. Wenye upole hustawishwa na kupewa utajiri na mafanikio. You choose. You choose, unachagua. Ukifanyia kazi ya mambo, unachagua kufanikiwa, unachagua kustawi, unachagua kutajirishwa na Mungu. Wenye upole hutegemezwa, no, sorry, wenye upole hustawishwa na kupewa utajiri na mafanikio. Zaburi 45 mstari wa 4. Na nakuwekea msisitizo kwa jina la Yesu. Ukifika nyumbani, rudia hayo mambo. Yarudia vizuri sana. Yatakusaidia sana. Zaburi 45 mstari wa 4. Katika fahari yako ustawi uendelee, kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Nitarudia. Katika fahari yako ustawi uendelee. Manake fahari ni ukuu, kuna ustawi ndani yake. Biblia inasema ni kwa ajili ya upole. Kwa maana upole huleta ustawi na fahari. 6, wenye upole hupambwa kwa wokovu. Wenye upole hupambwa kwa wokovu. Wenye upole hupambwa kwa wokovu. Kupambwa kwa wokovu maana yake nini? Huokolewa na Bwana nyuma ya kila changamoto. Hupambwa kwa wokovu. Hey, hakuna kitu kikubwa nilikisoma nikafurahi sana kama kupambwa kwa wokovu. Maana yake hakuna changamoto itakumeza. Kila ukiwa kwa changamoto Bwana anakuinua, na anapokuinua kwa changamoto umepambwa. Zaburi 149 mstari wa 4. Zaburi 149 mstari wa 4. Zaburi 149 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Allah. Huwapamba wenye upole kwa wokovu. Zaburi 149 mstari wa 4. Zaburi 149 mstari wa 4. Wow. Wow.
Saba, humfanya Bwana awe karibu na mtu. Upole au wenye upole huvuta umakini wa Bwana. Wenye upole huvuta umakini wa Bwana. Wafilipi sura 4 mstari wa 5. Wafilipi sura 4 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Oh my God. Tasimama kwa dakika 3 na kumwambia Mungu, naomba roho ya upole. Sijaplani kuwa mtu wa kawaida kwenye maisha. Nataka niwe juu, miongoni mwa walio juu. Tutaenda kuomba kwa dakika chache. Nisaidie mtu wa kinanda. Father, give me the meekness. Ninaomba upole kwenye roho yangu. Kiburi, majivuno visikae ndani yangu. Nitengeneze Bwana na nipe roho ya upole. Simama kwa miguu yako. Karabashanda rabalagada. Nataka kumshukuru Bwana Yesu kwa maana kwenye chako kabla tujaendelea kuomba.